Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
E bana, mambo vipi? Nimepata bahati ya kukutana na Captain Tunda Man mkuu. Heshima yako mkuu wangu.
Baba vipi?
Fresh, mambo vipi?
Alhamdulillah, Mungu kabisa.
Ya mwezi. Unazidi kunona kaka, naona unazidi kunenepa.
Mambo mazuri, mambo mazuri. Kiukweli alhamdulillah mambo mazuri. Kwa siwezi kusema sipati tabu sasa hivi. Yeah.
Okay, last time tumepiga story kwenye Ramadhan Cup pale, ukaniambia mdogo wangu ulipo unaandaa mizigo mingine sasa hivi. Inawezekana nikaja na Konde Boy au Alikiba kwa mara nyingine. Mpaka sasa tumefikia wapi kaka?
Konde Boy. Konde Boy ngoma imeisha. Nasubiri mixing na mastering imalizike. Nafikiri mimi muda si mrefu naachia hiyo ngoma. Nasubiri mwezi huu uishe, mwezi ujao naachia. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize mmemaliza kila kitu.
Hata Harmonize confirm.
Ndugu yako familia Alikiba vipi?
Kabisa kabisa.
Alikiba vipi?
Alikiba taua, Alikiba taua. Tulikutana naye Tanga last time. Tukapiga pia story mbili tatu sio za muziki. Mimi Alikiba kufanya naye ngoma mimi nikumwibikia tu nyuma ngoma akataka kula vitumbua vyake na kupiga tunaua ngoma letu. Ni kitu ambacho kianzaji tu muda tu. Yeah.
Vipi nasikia kesho kwenye Bongo Flava Honors atakuwepo AY. Vipi, umejua hiyo, unalijua hilo?
Yani nimesikia, yani ndo naambia, lakini mtu kama AY ni mtu fulani ambaye kweli ni legend, ana magoma mengi. Ndio yule, yani ana magoma mengi sana ambayo amefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri kabisa kama nikipata nafasi naweza nikawepo, lakini kwa sababu nasafiri kwa hiyo sitapata, lakini nitamani niwepo kwa sababu ni mtu fulani ambaye namu appreciate sana. Ni brother ambaye ana kilo stock wala nini, ni brother kanyooka. Yeah.
Ukizungumzia historia ya muziki wa Bongo Flava, ukizitaja zile ngoma ambazo zimemake history, huwezi kuiacha Neira. Ngoma yako ni ngoma ambayo kila unapoisikiliza ni kama imetoka jana. Hii ngoma kwako wewe unaipa heshima kiasi gani?
Ni ngoma kubwa sana, ni ngoma ambayo kwanza Watanzania na ambao sio Watanzania wamemjua Tunda Man kupitia hiyo ngoma. Ni ngoma ambayo imenitambulisha mimi kupitia huu muziki wa Bongo Flava Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema hivi, ni nyimbo ya Neila ni nyimbo ambayo naiheshimu sana. Naiheshimu sana. Ndio maana hata juzi kati hapa nilipata simu kutoka kwa mtu yuko China, anasema yule demu ambaye ameshoot ile Neila amepata ajali, amevunjika miguu yote. Ilibidi nimtafute nijue hata anaweza kutoka kiasi, japokuwa yeye ana hela nyingi, lakini at least nipe hela hata ya kujikimu siku mbili tatu, maana amenifanya mimi nimekuwa mkubwa, na this time amepata matatizo tu pamoja naye pia. Yeah.
Kumbe Video Vixen ile ngoma alipata shida, alipata ajali.
Alipata ajali, alivunjika miguu yote, alikatika miguu yote miwili.
Lakini ukiachana na upande wa Video Vixen, Chidi Benz pia ni mtu ambaye alifanya unyama mwingi sana kwenye ile ngoma, na kipindi kile ndio alikuwa bado ni Benz, Benz kama Benz. Ni kitu gani unakumbuka sana kipindi unaandaa ile ngoma video na audio ukiwa pamoja na Chidi Benz?
Yeah, Chidi Benz nakumbuka alikuwa sio mwanangu hivyo. Ana Chidi Benz nilipewa na Professor J. Kwamba bwana, kutokana na mimi ngoma yangu ile Neila itakayofanya Professor J. Kwa hiyo Professor J akasema mimi nakupa Chidi Benz, maana kipindi kile kwa Chidi Benz anafanya backup Professor J. Kwa hiyo akafanya Professor J, na nashukuru Mungu, na akafanya Chidi Benz, nashukuru Mungu akafanya verse kali. Kwa hiyo akani approach tu na familia, nikakubali, tukaenda na familia, tukaendelea na familia mpaka baadaye nikatoka nikaenda Tip Top Connection. Yes, lakini Chidi Benz ni brother ambaye na respect, maana alifanya vitu vikubwa, na ndio maana simu zake sidharau, nikikutana naye tunaongea fresh tu. Kwa hiyo Chidi Benz hatuna tatizo lolote. Ila Chidi Benz ni brother ambaye namwambia vitu vangu vingi vya muziki na anavijua vitu vangu vingi vya muziki. Chochote Chidi Benz anachozungumza kuhusu Tunda Man ni cha kweli. Yes.
Chochote Chidi Benz anachozungumza kumhusu Tunda Man?
Tunda ni cha kweli. Yaani akisema chochote kuhusu Tunda, Tunda A, Tunda A, Tunda A, Tunda B, Tunda C, it's true man, kwa sababu ananijua vizuri. Nimevaa nguo za Chidi Benz mie, Kasim Mganga, tumevaa nguo za Chidi Benz, tumechukua hela za Chidi Benz, tumefanya mengi kuhusu Chidi Benz. Yaani Chidi Benz kwa tunamdania kama tukikuta hela ya Chidi Benz imekaa 20,000 30,000, tunaichukua tunakutumia. Na kidogo, Tunda chukua, nimechukua bwana. Sipo, Wao wamevaa suti yangu, sina suti bwana. Niko ya tuzo na vipi? Kwa hiyo ni hivyo yani.
Mr. Blue amewahi kusema kwamba mke wake amemsaidia sana kumtoa kwenye mkumbo wa kutumia madawa.
Ni nini ambacho mke wa Tunda Man amewahi kumfanyia katika maisha yake ambayo kimeacha historia kwenye roho yake?
Mimi mke wangu kishanifumania kama mara nne.
Ati?
Kishanifumania kama mara nne.
Alishawahi kufumania akafanyaje?
Lakini kipindi ambacho hajaoana kanivumilia. Mke wangu amefanya vitu vyote vya mwanamke ambavyo anatakiwa mwanamke avifanye kwenye ndoa. Kwa hiyo nikaona huyu mke wangu amebadilisha vitu vingi sana. Mimi nyumbani kwangu nilikuwa nakaa na watu 30, 15, 20, nachukua nyumba kubwa ya vyumba hata 4. Majita kibao wamekaa. Lakini baada ya kumpata mke wangu vitu vilichange taratibu, kwa saba, kwa sita. Kwa hiyo alinifanya niishi ki star zaidi, au niishi kiutu, au niishi kifamilia. Maana baada ya kuwa na yeye vitu vingi vilichange. Mimi nilikuwa sijui nafanya nini kesho, nilikuwa sijui nafanya nini baadaye, nilikuwa sijui nafanya nini, nakula nini. Mimi wewe ikifika saa 7 oya, ndio kutoka nini wanangu? Si mna natosha huko tuna njaa. Kachukua msosi tu. Kwa hivyo, lakini yeye akajua kwamba sasa hivi nataka ule wali, hivi nataka ule ugali, hivi nataka ule chai, hivi nataka ule nini. Kwa hiyo amenibadilisha system nzima ya maisha yangu mpaka hapa nilipo. Namshukuru sana nahisi nisingempata yule mwanamke leo hii nisingekuwa hivi ambayo nipo. Wanisikia nimenenepa, wanisikia niko smart. Ni yeye. Yeah.
Tunda, swali langu hili la msingi sana kwako. Ikitokea tajiri mkubwa akatamani kuweka kibunda kama Mo Dewji, tajiri wako, akaamua kwamba natamani ufanye remix ya Naira, chagua msanii mmoja wa Bongo Flava ambaye utafanya naye remix ya Naira, ni msanii gani utampa hiyo chance?
Mwana FA.
Mwana FA. Kwa nini FA?
Maana ana maneno, ana style tofauti na mtu ambaye ameimba mwanzo. Nahisi anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Japo Mwana FA nimemtumia beat ya ngoma yangu nyingine na verse yangu moja, nataka afanye verse ambayo inafanana na Naira. Yeah man.
Unahisi ni utofauti gani upo kati ya Alikiba na Harmonize kwenye upande wa uimbaji, kwa sababu wote wamekaa nao studio na mkatengeneza hit song?
Yeah, style tofauti, style ya Harmonize, style ya Alikiba ni tofauti tofauti. Yaani kuna mtu ana twist style nyingi, kuna mtu ana twist Maibuda, mtu yaani kwa ni uimbaji tofauti. Sasa kwa vocal zao ukisikiliza vocal ni tofauti pia. Yaani kuna nyimbo zinahitaji vitu vingi. Kama nyimbo ya mapenzi, ya kulalamika, ya kufanyaje, naweza nikaangalia nimeimbaje, style gani, nimshirikishe nani. Kwa hiyo wale ni wasanii wote wazuri, lakini wanahitaji uimbaji tofauti.
Okay.
Yeah man.
Mimi nakushukuru sana.
Pamoja bwana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na ku Usisahau kusubscribe, kulike na ku.